Alafu huku kwingine sipatagi hiyo mialiko, ningekuwa napata ningekuwa naenda. Sasa sina matabaka kusema eti na matabaka no, ila pia mimi mwenyewe naongea na watu wachache. So hiyo ni like it's mimi mwenyewe, sio kwamba eti kwa sababu niko na labda naongea na Simba au niko nahudhuria vitu vya Wasafi ndio maana sihudhurii vitu vingine, no. Ni mialiko tu na nahisi ndio hivyo kwenye kujuana. Sina kujuana na watu wengi kusema nitaonekana huku, nitaonekana huku, nitaonekana huku. No. Sina ukaribu wa karibu sana na watu wengi, no. Ukaribu wa karibu na watu wachache.
Sasa yule Sister Du evidence alokuja nayo kwangu mimi mpaka na mimi ikawa sasa nakuwa mguu ndani mguu nje, yani kama naamini. Aliniambia bana, ukitaka kuamini twende kwenye page ya Tessy Chocolate. Basi tukashika simu tukaangalia, tukakuta haumfollow Alikiba, haumfollow Harmonize. Akaniambia bana, umeamini huyu anamfollow Diamond, lakini hawa ni watu ambao ni wakubwa wanafuatiliwa sana na nini, lakini hujawafollow ni tatizo ili wewe fuatilia watu wote wenye matatizo na Diamond hawamfollow Alikiba wala Harmonize. Kwa hiyo nikaona kama mbona jamaa kama ananileta hivi, na mimi nikaanza kuwa na pasenti fulani za kuamini. Sasa kuna shida gani kati ya wewe na hawa Wanyamwezi uliowataja wawili, Ali, Harmonize, afu hatuwafollow IG?
Sasa Alikiba kamfollow nani mpaka sisi tumfollow jamani? Hiyo inakuwa haina tatizo, yani Alikiba kafollow zero.
Yeah.
Mi kwa nini mfollow? Like ndo tunarudi pale pale, inakuwa ni mtu mwenyewe. Yeye Alikiba anajuana na watu wengi, umeelewa? Lakini kafollow watu sifuri. Kwa hiyo wale watu wote ambao hajawafollow yeye sio watu wake. Sijui umeelewa? Yaani hiyo bado sio evidence ambayo imeshiba. Yaani huyo mtu wenyewe ambaye unanitolea mfano haja follow watu, umeelewa? Kwa hiyo yeye mwenyewe hiyo ni misingi yake na ni fresh kabisa. Kinyamwezi anaishi maisha yake. Mimi kuto kumfollow yeye ndo inakuwa tatizo. Kwa nini wakati mnaongelea hiyo evidence msingerudi na huku muangalie? Okay, sina tatizo na mtu yoyote when it comes kwenye kufollowiana. Alafu hata ukiangalia kwa Harmonize, Harmonize hajanifollow na mimi sijamfollow. Yaani hajawahi kuwa mwanangu. Hatujawahi hata kukutana hivi kuambiana mambo poa. Alikiba pia. Yaani like unakuja kukuta kwamba ni mazingira ambayo sio mazingira yangu, sio watu wangu, like ni ngumu. Kwa sababu mimi pia nimefollow sana watu wengi ambao wamenifollow back. Yeah. Kwa kama mziki sio kama nikimfollow labda Alikiba au Harmonize ndio tutasikiliza mziki yao. Mziki tunaisikia huko barabarani, tunaenjoy fresh. Kwa hiyo si haijakaa hivyo, yaani isichambuliwe ki hivyo. Ni mazoea tu na watu hivyo. Yeah.
Pale Zuchu hapa Nandy.
Alafu pia like sio kama sishiriki, hakuna mchanganyiko wa event nyingi kusema labda eti sijui kuna event huku, kuna event nyingi zinakuaga Wasafi mara nyingi most of time. Kwa hiyo yeah, si ni mazoea la kwanza, la pili ndio event ambazo napata mialiko sana daily, yani hamna kitu cha Wasafi ambacho kitatokea sijapata mwaliko, ndo kama imekuwa kama familia sasa. Yani hivyo hivyo, yani Wasafi damu amazing, tuna enjoy.
Pale Zuchu hapa Nandy, alafu kama Tessy hivi anatakiwa ahudhurie upande mmoja, like wameandaa concert alafu zimedondokea tarehe moja, alafu wote wameleta mialiko kwa Tessy Chocolate. Hivi ni ipi ambayo tunaweza tukapita nayo alafu nyingine tukaitafutia uso hivi?
Yani hapo utanipiga uniue, naenda zote. Itakuwaje? Nafanyaje sijui, ila naenda zote. Yani hamna ambaye nitamwacha. Hakuna. Naenda zote.
Marioo sio mwanao sana?
Mimi ni shabiki wa Marioo damu damu. Yaani mimi najuana na watu, ndio maana nashangaa umeniweka kwenye matabaka eti sijui no. Mimi na yani like mimi nina miziki napenda hata kwenye gari, yani mimi naweza nikasikiza nyimbo moja siku tatu na fresh. Kwa hiyo nina vitu vyangu ambavyo napenda ndo na enjoy navyo. Siwezi kufanya vitu ambavyo nimridhishe kila mtu. Haiwezekani. Kwa hiyo hakuna tabaka, hakuna nini, hakuna nini. Tunaishi, kila mtu anaishi maisha yake vile ambavyo yeye anastahili.
Ukiona mdada wa mjini bana kafungua biashara, alafu biashara inaenda, jua nyuma yake kuna masponsa. Hivi wewe ukikutana na hizo comment, na naamini unakutana nazo, huwa una react vipi kwenye comment za namna hiyo?
Nishakwambia ni comment. Yaani mimi fresh. Yaani mtu akicomment nimefungua hii biashara nyuma kuna sponsor. Fresh, si ipo biashara ushaiona basi njoo ni support.
Njoo ununue, nishajitahidi mimi, nishakokotana na sponsor, nimefungua biashara. Ukiona kwamba huyu dada jamani, toka tumeanza kumjua ni mpambanaji, anatuonyesha hustle zake, amefika hapa alipo, hivyo fresh, karibu we mwanamke ambaye unaamini inawezekana, huyu hivyo like kila mtu anachoamini, kwa sababu hili swali nikikwambia nimelijibu kwenye interview nyingi sana na halijawahi kubadilika. Kwa like it's okay, it's normal. Yani mimi naona kila kitu wanachokifanya ni kawaida as long as hakizuii mapambano yangu halisi, hakibadilishi mapambano yangu halisi, hakibadilishi chochote cha uhalisia, hayaniumizi wala hayanizuii kufanya. So the more wanaendelea kuona nafanya, wanaendelea kuamini kwamba kuna mwanaume nyuma, ndo the more waendelee kuamini na ndo the more naendelea kufanya na ndo the more wataendelea kuwa wateja wangu, kwa sababu ndo wateja wetu wa kila siku. Yeah, so
Wadada wa mjini wakishagajipata bana, kuna standard fulani wao wanaiseti, yani hata aina ya watu wanaowadeti na kuwa lazima awe ni mtu anayejipata hivi au ambaye kishajipata tayari. Tessy vipi naye yupo na hiyo selection katika swala la kumdeti mtu, yani kwamba anayekuja lazima awe ni mtu ambaye tayari kajipata hivi?
Kuna nyimbo Marioo kasema napenda mapenzi, napenda kupendwa, ulali la la. Mi napenda sana mapenzi, yani kwa watu ambao wamedate na mimi they know. So inategemea moyo wangu umetulia wapi. So kama moyo wangu umetulia kwa kijana tu ambaye anajitafuta, tutajitafuta. Kama moyo wangu labda umejipata kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia, basi tunaenjoy. Yani hivyo, lakini mimi naangalia sana moyo wangu wapi umetulia. So haijalishi nimekuwa nani, nimekuwaje, brand yangu imeendaje, moyo wangu ni ule ule.
Mwana tu akitoka huko utani afu anakuta interview ipo katikati hapo, yani anakuta iko kipande. Hiyo kuna watu wanapitaga na vipande. Mtu akakata tu kipande, mimi napenda mapenzi. Yaani hiyo inaweza ikamchanganya mtu kwamba wewe mapenzi unayapenda katika engo ipi? Yaani unapenda kufanya sana au unapendaje? Hebu twende nayo vizuri hiyo ili kila mtu aelewe unapenda mapenzi katika engo ipi.
Mapenzi yana wigo mkubwa, yana huruma, yana kumjali mwenzio, yana vitu vingi, kupendana, vitu vingi sana, lakini sio hivyo hivyo. Nimemaanisha mahusiano, mapenzi kwa ujumla. Yani niwepo sehemu ambayo na feel kabisa nina mapenzi na muhusika. Yani sio kwamba eti kwa sababu mimi brand yangu imekuwa sehemu fulani, basi labda kwa kuwa nina mapenzi na kijana ambaye labda ni wa kawaida, siwezi kwa sababu brand yangu iko sehemu fulani. No. Natulia pale ambapo nasikia moyo wangu umetuama, yani moyo umetulia kabisa.
Mbona ni kama unawafariji hivi au unatufariji vijana ambao namna gani? Lakini mjini kumekuwa na tendency moja, wadada wengi wanasema kwamba kwa mwanaume mnaangalia vitu viwili tu, aidha awe na pesa au awe ni mtu fulani hivi fundi sana, yaani mtu ambaye kapita jando kidogo kapewa pewa mafunzo, kwa hiyo anajua shughuli kweli kweli. Wewe umemention vitu ambavyo, yani hivyo viwili ambavyo ni main sijavisikia, afu umemention vitu vingine ambavyo ni kama vya kufariji.